Well, ningependa pengine tuongeleshe. I know nakuwa na followers wale wanakuwa wananifuata na nimeulizwa na wengi, ninafikiria namna gani mambo ya Sabasaba au on Monday. Nimefanya nichukue nafasi hii pia niweze kutoa maoni yangu kwa mafikirio, kwa sababu kila mtu ana mafikirio tofauti, na maoni yangu ninaona hii mambo ya Sabasaba kama itakuweko, ikuwe ni maongeo ya amani, lakini isitumiwe kisiasa. Yaweza kutumiwa kwa kufikiria what happened on Sabasaba Day, ili wale wachanga hawakuweko waweze kujua kwa mazungumzo mazuri, and you can do it forever you are. It's not a must demonstration. It's not a must. It can be talked that way, kwa sababu nimeona tumechanganyikiwa. Hii mambo ya siasa vile sasa imefika na vile inaenda, our brothers, we need to think twice, kwa sababu kuna wale wanafuatilia uhaki na ile mambo itafanyika ama ile iko ama makumbusho. Kwa mfano, siku ya Gen Z ya kukumbuka tarehe 25 mwezi ule mwingine uliopita, nafikiri ilikuwa ukifikiria mambo ya huzuni ya watu ambaye tulipoteza, vijana ambaye tulipoteza, hata kwako nyumbani, hata kwa familia, we do that, lakini hatufanyi kwa fujo, tunafanya kwa huzuni, kwa huzuni, kwa kukumbuka walienda, lakini tufanyi kwa fujo na tena tuongezee watu wengine kukufa. We lost about 10, 12 people, I think so, kulingana na vile nasikia. Are we doing better solving the problem which was there? No. The other thing we need to know, watu wajijifiche chini ya nyuma ya Gen Z. Gen Z, they have their own agenda. Na agenda yao wali address the first time mpaka president akiwa Nyahururu aka accept. Ameona kuna watu young youth ambao wanafikiria mambo ya nchi yao, na akasema they will sit down. So what I'm calling for now, the direction ile tunaenda, mi naona ni kuharibika, kunaharibika, kwa sababu demonstration ikikija, wakora wanaingia ndani, wanajifanya hawa ni Gen Z, alafu wanaanza looting na kuchoma vitu vya serikali, wanachoma police station, wanachoma, wanapiga askari, wanaiba bunduki, wanachoma kwa dio, wanachoma hata koti. Ile koti inahitajiwa ikuamue na yule mwingine kwa shida ambaye muko naye. Sasa koti unaiuliza nini koti? Police station tukichoma, hizo vitu sio za mtu binafsi, hiyo vitu yote inatuhusu sisi na tunahitaji baadaye, kama ni kujengwa ama ni mambo fulani tunahitaji. Kuchoma polisi kama vile niona bado hata huko mambo ya Nyanza, it's not the solution. Hiyo hasira inaenda inapita kiwango fulani. Tujifikirie, tujiulize, nchi kama Rwanda ilikuwaje? We can see. Nchi ingine kama Somali ilikuwaje? Burundi sasa hii mambo inaendelea huko. Kongo, hii mambo yote tuangalie. We are not special. Tunahitaji sisi yote, hata politician. Wakati unafungua mdomo, fungua mdomo ya kuelekesha amani. Siasa bado iko mpaka 2027. Hakuna mtu atakatazwa kwenda ile chama unataka ama kupiga kwa ule mtu candidate unataka, hakuna. Lakini tujue tukiharibu sahi, hata hao wakikuja any one time waingie kwa serikali, it will still be a problem. Hawatamaliza shida ya youth if there is no discussion of the process of the youth, what we can do. And when I'm calling that, ninaona is only the thing which can help. Hapa kwetu tunataka kuanza process Nakuru, kuzungumza na watu yote na vijana na wazee na makanisa. We want to start a process, tuzungumuze sisi, tujikinge na hayo mabaya. Hii maduka inachomwa hapa ni hasara. Watu wale walikuwa wanafanya kazi kwa hiyo maduka, kwa supermarket wamevutwa. Sasa tutarudi tu create employment namna gani pia, kama hata ile kidogo tunayo employment tunaiharibu. These are the things I'm saying. Why can't we be humble? Na wanasiasa wale wanatoa mdomo mbaya, mdomo mbaya.
Kwa mfano, wakati deputy president, former deputy president akiwa Meru, alisema ati kuna hoteli huko na ni ya president, watu wasikule huko na wasikunywe huko. I want to tell you, deputy president, pengine haujui. Hoteli kama hapa tunatolea hii hadithi na hoteli nyingine hapa zetu hapa Nakuru. Watu wa Baringo wote wanakujaga hapa seminar. Watu ya Kericho wa Eldoret wanakujaga mahoteli yetu hapa seminar. Na watu ya hapa, if you want quiet place also, wanaenda Baringo. Wengine wanaenda Eldoret. Wengine wanaenda Naivasha. Naivasha many people goes there. Hiyo mahoteli si ya kabila ingine, ni ya hiyo watu wanajiita wafanyabiashara. Sasa tukianza kusema namna hiyo na wale wengine wasema namna hiyo, msikuje hapa, msikuje hii kama hoteli. Are we seeing ahead? Na mimi nasema mara nyingi utajiri wa Wakikuyu ile iko katika Kenya mzima, it is almost 60% ama 50%. Kwa hivyo mtu akiwa ni Mkikuyu na unasema sisi tukae Central na unasema watu wasikule mahoteli ya watu wengine wale wako huko, I think it's a wrong statement. Lakini hakuna mtu hawezi kosea. And what I say, we have no fight with Gachagua. No, no, no. Lakini tunamwambia aangalie mazungumzo ingine ile anazungumza isidhuru watu wengine kwa sehemu zingine. Kama Nakuru, we stay all the tribes. We are here all the tribe. Na majority kwanza Nakuru County is Kikuyus who are here. Biashara na mashamba yetu yote iko hapa. Nikisikia mtu anaangaiza kitu ama anatuma message ile itaweza fanya si tumkosane na makabila ingine hapa, I don't agree with it. Hiyo si kusema mimi nachukia Gachagua, but I'm trying to correct him. Please, difference yako na Ruto na wabunge wale impeach wewe, don't bring it to all community, don't bring it to all country. You are impeached by MPs. Pengine ulishindwa kucontrol hawa, ulikuwa impeached na bunge, ungecontrol ukiwa deputy president. Senate ilikuimpeach. That's different issue. That is a completely different issue. Let's build the peace, kwa sababu hata wewe ukikuja, hata wengine wakuje, you still need peace. We still need the constitution it to guide. Ile constitution ina guide property of the people na kuharibu mali ya watu, na inakubali mali ya watu pia ilindwe. We need to respect it, kwa sababu tukianza kuchoma namna hiyo ma police station na kuiba bunduki, my friend, we are going anarchy. Sasa hii ni anarchy, sasa hii ni shida, and it's a big shida. Na ile watu wanafungua mdomo wakiwa hata huko kwa mabaa nini kuzungumza mambo ambayo hayaelewi. Mi naomba mujipeleke kwa kanyumba ya kufikiria, mujifikirie, which message are we passing? Is it a message for peace or message for incitement? We don't want that. Wakati Gen Z walikuwa huko, kama wanasema wanasaidia Gen Z, hatukuona watoto yao wakiwa huko. Wana watoto wote, hatukuona watoto wao huko. Why are you inciting Kenya tuone sisi wenyewe? We need to discuss kama hao vijana waliua hiyo kijana mdogo wa huko Nairobi, wale walifanya hiyo mambo, they are also youth. So ile kamata youth kwa mambo ya demonstration is also the thing iko na vijana wale wameandikwa polisi. So wote ni watoto wetu. What we need to do is to see how we can reconcile. Na mimi nauliza Raila Odinga kwa sababu naye amekuwa kwa hiyo mipangilio mingi safari yake ya dialogue na watu kukaa chini. Nafikiri tukae chini sisi wote tufikirie, but I don't think dialogue pia ni kutoa watu wengine na kuchukua watu wengine. I think that's not, it's not a good dialogue. Let's do dialogue, tusikie vijana, tutawaambia namna gani wanasema nini, na waambiwe mipangilio ile iko ama vile tunafikiria. Yawezekana kuwe na mambo mengi sana. I know this country now, ile shida rais yako naye kubwa. I know we have been pushed by the World Bank kwa mambo ya taxation and let me tell you that is World Bank, kwa sababu inataka nchi hii one day ikuwe nchi kama Malaysia na nchi zingine ambazo zinajisimamia. So it must have a cost, lazima iwe na cost, na hiyo cost itakuwa ikisukuma leadership, kwa sababu I want to tell you ile watu wanalipa kodi is about 5%. They don't pay, other people don't pay. So we cannot stay using the money of few Na wale wengi walipi kodi and they want services ifanywe. So we need dialogue or discussion on all those things, tuweze kusikizana. Na mimi naomba makanisa, saa ingine mnahubiri tunasikia mnaegemea pande moja, mnaegemea mambo tofauti. Be balanced as a church, calling for peace and for discussion. Huwezi kuwa mchungaji na uingie kwa kabila yako. It is wrong, kwa sababu kanisa mnataka kabila zote, so the language should be kabila zote zitaunganishwa namna gani kwa makanisa, mazungumzo na pia kwa mambo mengine, au tutaunganisha namna gani? Hiyo ndio kitu ya muhimu. Lakini sasa tukianza kuangalia kanisa, mtaona watu wengine wataanza kutoroka kwa sababu wanaanza kuona pengine kanisa hii ni ya kabila hii, kanisa hii ni ya kabila hii. Ningeomba makanisa for now tuhubiri mambo ya amani. Mambo ya 2027 kila mtu ataenda pahali anataka, ataenda na ile chama anataka, utapiga ile mtu anataka, na tupige tukiwa na amani, kwa sababu wale watachaguliwa pia waweze kuheshimiwa. Lakini wakikosa kuheshimu constitution na wanataka kuingia kwa kutengeneza hata wakuwe wakubwa, what will happen next time? We know all those people who are front there, we respect them, they are leaders, lakini wachunge kutuincite na kutuingisha pamoja. I think that's what I'm seeing myself as Kimani Ngunjiri.
Labda mheshimiwa, katika hii maandamano ya Saba Saba, labda viongozi wa upinzani wakiongozwa na Gachagua na Matiang'i na wengine wanafaa kuwa mstari wa mbele katika kuongoza hii maandamano ama waachie hawa vijana wanaojiita Gen Z?
Unajua hata kwanza sijui kama itafanyika. I don't know. Kwa sababu maybe people have seen a lot of damage maandamano ikiingia, so I'm not sure kama itakuweko ama itakuweko, lakini we should ignore completely this politician completely. Hawa wote wanasema namna hiyo walikuwa pande ile ingine, all of them. Hakuna mtu alikuwa pande hiyo. Wote walikuwa wanapiga Saba Saba, but now they want to make themselves holy, na walikuwa pande ile. Si muingie kwa clips zao mtaona the way they were talking. So hii ningesema msitu ndio tofauti, lakini nyani ni ile ile. So let's respect each other.
Kuna mjengo katika ikulu ya rais wa kanisa na umeibua maswali mingi miongoni mwa Wakenya na viongozi tofauti. Labda maono yako ni yapi?
Well, wacha niseme hivi, sijui kwa sababu sijaingia haya mambo sana, ninasikia na watu. Mimi hata hiyo speech ya president sikuisikia. You know, I'm so busy trying to make the peace mostly in Nakuru County and Rift Valley. So sikujua sana, lakini ninaona kanisa tukijenga State House itakuwa ni kanisa ya kanisa gani? AIC, PCEA, Anglican, Baptist Church. I don't know his plan. Kwa hivyo I don't know what to comment so much kwa sababu sijui his plan. Hiyo itakuwa ni mpangilio yake na watu wa kanisa wakipanga watatuambia what they think about it. Lakini ningeomba tuwe na kitu ambaye haitagawanya makanisa na haitagawanya sisi tukiwa wote. Lazima tujaribu zaidi. Moi was there 24 years. Na alipokuwa huko alihubiri sana mambo ya kanisa kama vile Ruto anasema. Lakini sasa the president vile amefikiria mambo haya, sitaongea sana, nitakiongea nikiweza jua exactly what is happening.
Huoni huu ujenzi kama utaleta mtafaruko wa kidini katika nchi ya Kenya? Manake hatuyuko kwa dini moja sisi wote.
Si ndio nimesema, unajua hii kanisa zote hizi ziko zote zinaenda mbinguni, ni magari tu, lakini all of us, hata Muslim, hata we are all going to heaven. But now hatungetaka pale italeta differences ya kutisha hii kanisa ni gani na hii kanisa inafanya hii, nani watakuwa akihubiri ndani. Maybe the future president will come, maybe he will be a Muslim. Maybe mwingine akikuja naye atakuwa mtu tofauti, so we don't know. So munipe nafasi mimi mwenyewe niweze kusikia na niweze kuconsult pia, kwa sababu si mimi najua kila kitu yote, na president akifika kusema namna hiyo, maybe he has consulted, I don't know, because I know also they are meeting with the people of the church, but I don't know that one. Please keep me outside on that mpaka niweze kujua.
Kuna swali?